Bwana asifiwe sana. Bwana ameweka ujumbe moyoni mwangu kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Mchana wa leo tutajifunza kwa habari ya kubomoa misingi mibovu. Bwana asifiwe sana. Msingi maana yake ni mambo ya muhimu au kanuni zinazobeba ukweli wa jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Msingi ni mambo ya muhimu au kanuni zinazobeba ukweli wa jambo fulani. Au unaweza kusema msingi ni kitu kinachotangulia kabla ya mambo mengine. Au unaweza kusema msingi ni kitu kinachobeba vitu vyote vinavyokuja mbele yako. Au unaweza kusema msingi ni asili ya kitu fulani kinachobeba hatima ya kitu kingine. Bwana asifiwe sana. Aina za msingi. Kuna msingi imara. Msingi imara ni msingi wenye uwezo wa kubeba vitu vizito, na huo msingi hauwezi kutikisika. Msingi imara ni msingi ambao unaweza kubeba vitu vizito na huo msingi usiweze kutikisika. Bwana asifiwe sana. Msingi imara una gharama kubwa, lakini una matokeo mazuri. Kwa mfano, unataka kujenga nyumba ya ghorofa 3, lazima injinia aje aangalie ni gharama kiasi gani cha nondo unachohitaji, cha kokoto, cha sementi, halafu anapiga hesabu kulingana na uhitaji ulio nao. Bwana asifiwe sana. Ukikosea msingi juu utajenga kitu dhaifu, kitu kibovu ambacho hakina matokeo ya kudumu. Bwana asifiwe sana. Msingi mbovu ni msingi dhaifu uliowekwa bila kuwa na vipimo sahihi, na vitu vilivyotumiwa ni dhaifu na matokeo ni dhaifu. Bwana asifiwe sana. Msingi dhaifu una gharama ndogo na hauna matokeo ya kudumu. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, mtu anajenga nyumba bila kuweka msingi imara, nyumba ya kawaida tu, anatumia tu mchanga au matope, halafu anaweka kwa bati, anapiga plasta, anapaka rangi, lakini ule msingi si imara. Ikinyesha mvua tu, upepo mkali, lazima nyumba ianguke kwa sababu msingi wake ni wa mchanga. Bwana asifiwe sana. Msingi wa tofali na simenti ni msingi imara na una gharama kubwa kidogo, lakini kuna msingi mwingine ambao unatumia nondo, ambao unatumia simenti halafu na mchanga. Msingi huu una gharama kubwa, lakini una matokeo ya kudumu. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe sana. Hasa wakati mwingine huwa tunapenda kuweka vitu lakini hatuhesabu gharama. Lazima msingi uwe imara. Ukiwa na msingi imara wa kiroho, utakuwa Mkristo imara, Mkristo mwenye nguvu, Mkristo asiyeyumba, maana umejengwa juu ya mwamba. Baskaya batema kaya bakoba. Umejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Yakija mawimbi kwenye maisha hayatakutikisa. Yakija majaribu kwenye maisha hayatakutikisa, maana msingi wako ni imara. Umejengwa kwa njia, umewekwa zege, umewekwa nondo, simenti kali, injinia msomi. Msingi huo hauwezi kuchukuliwa na mafuriko ya namna yoyote. Mpigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe sana. Unaweza kusema msingi ni chanzo cha jambo lolote katika maisha ya mtu. Chanzo cha jambo lolote. Ndio maana kuna shule za msingi zinazomwandaa mwanafunzi Anafundishwa mambo ya msingi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hasa wakati mwingine tusichanganye misingi ya kawaida na misingi ya kiroho. Halo? Kuna misingi ya mambo ya kawaida, nimekupa mfano misingi ya matofali kadha wa kadha. Kuna misingi ya kiroho ambayo inatakiwa ijengwe kwenye mwamba imara ambayo ni Yesu Kristo. Hii misingi ikijengwa vizuri, mtu anakuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Mtu anakuwa na nguvu, maisha yake ya kiroho yanakuwa yana uzito. Bwana asifiwe sana. Huyu mtu hautampigia parapanda kuja kanisani. Huyu mtu hautambembeleza kuja kanisani. Huyu mtu anawajibika kuja kanisani. Ndani yake kuna msingi wa neno la Mungu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Mkristo anayebembelezwa bembelezwa kanisani kwamba aje apigiwe simu nyingi sana, aambiwe maneno matamu, huyo amejengwa juu ya msingi wa mchanga. Bwana asifiwe. Lakini Mkristo mwenye nguvu anayemjua Mungu wa kweli, yeye ndani yake kuna sauti ya Mungu inaongea, inamwambia hii ni saa ya ibada, hii ni saa ya kuomba, hii ni saa ya kumtafuta Mungu, hii ni saa ya kuongea na wenye shida, hii ni saa ya kuombea wengine. Huyo amejengwa kwenye msingi ambao hauwezi kutikisika. Naona mchana wa leo kuna watu wataondoka na msingi imara ndani ya maisha yao. Misingi yote mibovu, misingi ya michanga tunaibomoa kwa jina la Yesu. Tunabomoa misingi ya kabila lako, tunabomoa misingi ya ukoo wako, tunabomoa misingi ambayo imejengwa na mababu zako. Tunajenga msingi imara ambao umejengwa ndani ya neno la Mungu kupitia Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tofauti ya dini. Leo ni Jumapili, watu wengi wao makanisani, watu wengi wanaabudu, lakini tofauti ya mlokole na dini ni kwamba mlokole anamruhusu Roho wa Bwana anatawala maisha yake. Roho wa Bwana anatawala ibada. Roho wa Bwana anamuongoza maisha yake. Huyo ndiye Mkristo aliyeokoka. Huyo ndiye Mkristo mwenye nguvu. Mwambie jirani yako, umejengwa kwenye msingi gani? Bwana asifiwe sana. Kuna msingi wa ndoa. Ndoa yako umeijengaje? Ndoa yako umeianzaanzaje? Mlikutana wapi na mme wako? Jinsi ulivyojenga huo msingi ndivyo utakavyoendelea mbele. Bwana asifiwe. Umejengaje msingi wa watoto wako? Umejengaje msingi wa huduma yako? Umejengaje msingi wa kabila lako? Umejengaje msingi wa afya yako? Umejengaje msingi wa maisha yako? Hivyo ulivyo ni matokeo ya msingi ambao umejengwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kama ulijengwa kwenye misingi imara, basi hautatikisika wala hautatetereka. Lakini kama umejengwa kwenye misingi mibovu, utakuwa Mkristo mbovu, utakuwa Mkristo dhaifu. Lakini leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakujenga kwenye msingi imara, tunakujenga kwenye msingi wa mwana kondoo, tunakujenga kwenye msingi wa kunyakuliwa, tunakujenga kwenye msingi wa kuichukia dunia. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Mtu aliyejengwa kwenye msingi dhaifu analeta dunia kanisani, wakati kanisa linatakiwa dunia ifuate kanisa. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Kanisa ni kioo cha dunia kumuona Mungu. Inategemea kanisa lina msimamo gani na msingi gani. Jinsi unavyoishi mtaani kwako, jinsi unavyoishi ofisini kwako, jinsi unavyoishi kanisani kwako, ndivyo ambavyo utawaambukiza na wengine.
Bwana asifiwe. Ukiwaambia watu twende kanisani, mfano mimi sijajua nani kawashuhudia hawa ndugu ambao wamekuja madhabahuni hapa, lakini ni mtu mmoja ambaye amejengwa kwenye misingi imara, akajua kwamba watu hawa wakija kanisani watapata neema kubwa, wataondoka kwenye misingi mibovu, watajengwa kwenye misingi imara. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Msingi ili ufanye kazi ni lazima upate fundi mzuri. Bwana asifiwe sana. Kuna mafundi wengine wale wanaitwa saidia fundi. Saidia fundi yule ni mtu anayemsaidia fundi mjenzi. Hasa si fundi, ni saidia fundi. Hasa akikudanganya mimi ni fundi, akujengea nyumba ya ghorofa moja, kumbe itakwa ile nyumba ya chini, ile nyumba lazima itaanguka. Bwana asifiwe sana. Na kama ukilazimisha usema hapana, naona hili paa liende hivi, hili paa liende hivi, fundi anaweza akafanya matakwa yako, lakini hasara ni juu yako. Usijenge msingi mbovu juu ya msingi mbovu. Bomoa msingi wa kwanza, jenga msingi imara. Beska ya makata beka ya bokata baka ya. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Kubomoa msingi ni gharama, gharama kubwa. Inataka kujitoa, inataka kujikana, inataka matayarisho, inataka uthubutu. Bwana asifiwe. Wewe umejenga ghorofa yako ghorofa mbili, halafu anakuja injinia anakuambia inabidi nyumba hii ivunjwe. Tukiezeka kigae hapa, lazima jengo lote lale chini. Unaanza kuwaza gharama uliyoitumia mpaka umefika pale, inakuwa kuwaje? Kubomoa msingi ni gharama, hata msingi wa kiroho kubomoa ni gharama. Lakini mchana wa leo nataka nikwambie, misingi mibovu ya kiroho, mlima wa moto lazima ibomolewe kwa jina la Yesu. Tutaibomoa kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Lazima tuwe na lugha moja, lazima tunie mamoja, lazima tutembee pamoja, ndiyo tutamuona Jehova akitenda kazi katikati yetu. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe sana. Ukianza kuhesabu gharama ya kubomoa msingi, hautaubomoa. Bwana asifiwe sana. Lakini ukisema potelea mbali, nilinunua nondo nyingi sana za milioni 10, simenti mifuko 200 tu, lakini kama jengo litadondoka lote, lazima tu nilivunje nianze upya. Bwana asifiwe sana. Hata misingi ya kiroho, hatuhesabu ukomavu wa kiroho kwa kukaa kanisani muda mrefu. Barasete baka makarabakaya. Tunahesabu ukomavu wa kiroho kwa matendo ya kiroho, kwa matendo ya kiroho, kwa kumuona Mungu ndani yako, kwa kuona hekima ya Mungu ndani yako, kwa kuona vipawa vya Mungu ndani yako. Tunajua kweli wewe umejengwa kwenye msingi imara. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe sana. Haitanisaidia mimi, haitakusaidia wewe ukisema nina miaka 48 kanisani, na miaka 60 kanisani, lakini unafanya mambo ya watu wachanga, unajenga msingi kwenye udongo, haitasaidia. Mkristo imara ana hekima ya Mungu, anasikia sauti ya Mungu, anawavuta wengine kwa Yesu. Pigie Bwana makofi yanayostahili. Bwana asifiwe. Mpigie Bwana, mpigie Bwana makofi yanayostahili. Zaburi sura ya 11 mstari wake ni wa 3. Zaburi mstari wa 11 sura ya 3 anasema, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Mwenye haki maana yake ni aliyeokoka. Hii haiongei habari ya wapagani, inaongea habari ya watu waliomo kanisani, watu waliookolewa. Anasema hiyo misingi ikiharibika, mwenye haki aliyeokoka, aliyebatizwa kwa maji mengi, anayenena kwa lugha afanye nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki mkimbilie Bwana, mwenye haki mtafute Bwana, mwenye haki muombe Bwana. Bwana asifiwe. Msingi wa ndoa umebomoka, msingi wa kazi umebomoka, msingi wa mahusiano umebomoka. We mwenye haki mtafute Bwana. Acha kutangatanga, mtafute Bwana. Msingi wa huduma imeharibika, mtafute Bwana. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, msingi ukiharibika unaendaga wapi?